Kuna watu wanashindwa kubarikiwa na Mungu ni kwa sababu mioyoni mwao wamewabeba watu waliowahi kuwaumiza.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu wanashindwa kufanikiwa ni kwa sababu kwenye mioyo yao wamewabeba watu waliowahi kuwaumiza.
Ndio. Ndio. Amina.
Kuna watu wameshindwa kuendelea mbele, wameshindwa kusonga mbele, wameshindwa kufanikiwa ni kwa sababu moyo wake amembeba yule ambaye aliwahi kumuumiza.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Maandiko anasema vita si vya kwenu, vita ni vya nani? Ni vya Bwana.
Ya Bwana.
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Kimya.
Sema tena amina.
Amina.
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Kimya.
Zuia mdomo wako usipende kuhukumu.
Amina.
Zuia mikono yako usinyoshee wenzako kidole, yule mbaya, yule mbaya. Hapana. Kuna watu uliwahi kuishi nao vizuri, baadaye wakakutendea mabaya.
Ndio. Amina.
Usiyaendeleze yale mabaya, usiwatangaze vibaya, usiwaseme vibaya, usiwapangie mabaya, usiwasambazie ubaya.
Amina. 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 Ndio.
Kumbuka hata aliyekufanyia ubaya kuna siku aliwahi kukutendea mema.
Ndio. Amina.
Hata aliyekuumiza kuna siku aliwahi kukupaga furaha.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Hata aliyekuumiza, aliyekujeruhi, kuna siku aliwahi kuwa mwema.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unapokumbuka ule ubaya wake, nenda na upande wa pili, kumbuka na mazuri yake.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Alafu wewe livue ndani ya moyo, mwambie Mungu nakuachia wewe. Wewe ndo hakimu wa mwisho, unaweza kuhukumu.
Amina. Ndio.
Usije ukahukumu. Maandiko yanasema msihukumu, msije mkahukumiwa.
Amina.
Unapomnyoshea mwingine kidole, yule ni mbaya sana, unajikaanga mwenyewe.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu wameshindwa kufanikiwa ni kwa sababu wamewashika watu moyoni.
Amina.
Kuna wamama aliwahi kupitia ndoa fulani na mume wake, ile ndoa ikavurugika, labda mume akamuumiza, akamshika ndani ya moyo.
Ndio.
Kuliko kwa sababu amemshika yule mwanaume ndani ya moyo, anashangaa akienda ameolewa tena mara ya pili, akimwangalia na huyu wa pili anaanza kumfananisha kama yule.
Ndio. Amina.
Huyu akikasirika kidogo anasema yale yale ya Mwagito, yale yale ya Mwagito yamerudi hapa.
Amina. Amina. Amina.
Akifokewa kidogo anasema yale yale ya Ndunje yamekuja hapa.
Amina.
Ya Ndunje yashapita, yaache.
Amina.
Fungua moyo wako, nenda mbele, Mungu atakubariki.
Ndio. Amina.
Kuanguka sio mwisho wa safari.
Ndio.
Alikuumiza yule, mwache. Sema amina.
Amina.
Inuka, kung'uta mavumbi, alafu sema uliponiumiza na yaacha maumivu, mimi nasonga mbele kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amina.
Kwa nini ufe na maumivu?
Amina.
Unapata presha bure.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Hajaiona thamani yako, ndio maana amekuumiza.
Amina.
Wewe mwambie Mungu anatoka na mtu wako na maisha yangu, niletee aliye bora aione thamani yangu.
Amina. Ndio. Amina.
Mabinti wanafeli kwa sababu gani?
Ndio.
Anamkumbuka yule kijana aliyemuumiza.
Amina.
Nikikaa Haruni, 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 nilikuamini Haruni, Haruni, Haruni umenitenda Haruni.
Ndio. Amina.
Angalia Alfonsi. Alfonsi, nilikuwa nakuja kupika kwako Alfonsi.
Ndio.
Nilikuwa nakufulia mpaka majinzi Alfonsi.
Ndio.
Mpaka kucha zimetoka Alfonsi.
Ndio.
Alfonsi, niliungua kukukaangia samaki.
Ndio.
Alfonsi, nilikuwekea mpaka ndimu.
Ndio.
Lakini leo umeniacha Alfonsi.
Amina.
Umeondoka na moyo wangu.
Amina.
Haya, Alfonsi ameondoka na moyo wako.
Ndio.
Kesho unampata Macha, utampa nini?
Amina.
Na moyo ameondoka nao Alfonsi.
Amina. Nene. Piga makofi na vigelegele. Amina, amina.
Moyo ameondoka nao nani?
Alfonsi.
Leo umempata Macha, utampa nini?
Amina.
Kwenye moyo wako umemkalisha Alfonsi.
Ndio.
Ndio kila ukikumbuka unakumbuka Alfonsi. Alikuwa ananibebaga hivi ananiambia dia.
Ndio.
Alfonsi alikuwa akinikumbatia anasema mala mama.
Ndio.
Kumbe yale yote ya mama la mama ilikuwa ni uongo.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Oh, Alfonsi alikuwa ananiambia mimi ndo malaika.
Ndio.
Kumbe alikuwa ananidanganya, angalia nina komwe, alikuwa ananiambia mimi ndo malaika.
Amina. Ndio.
Ashapita, mwache aende.
Amina.
Jifunze kumwacha aende.
Amina.
Muda mwingine Mungu anamtoa mtu pale ni kwa sababu ameona yule ndio kikwazo cha wewe kubarikiwa.
Ndio. Amina.
Mwashande, Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu akiona huyu wa karibu yako ndio kikwazo cha wewe kuinuka, anaweza akavuruga pale, huyu akaenda kushoto, akaenda kulia.
Ndio. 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 Amina.
Usimng'ang'anie.
Amina.
Changamoto ni moja, tunang'ang'ania tunavyovipenda sisi.
Ndio. Amina.
Hatutaki Mungu atuletee anavyovipenda yeye.
Ndio.
Vya wanadamu vinaumiza.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Vya wanadamu vina nini?
Vinaumiza.
Lakini Mungu akikuletea vinakuinua kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa nini?
Maarifa.
Sababu ya kukosa nini?
Maarifa.
Usije ukalogwa binti ukaanza kumfananisha mwanaume huyu na yule.
Ndio. Amina.
Kwa nini mabinti wengi wanapitia maumivu ya mapenzi? Sema tena amina.
Amina.
Au wamama wengi wanapitia maumivu ya mapenzi.
Ndio.
Unisikilize kwa makini.
Ndio.
Huyu dada ameumizwa na Alphonse.
Amina.
Alphonse amemuumiza, akasema kuanzia leo mimi siwaamini tena wanaume.
Ndio. Amina.
Kuanzia leo sitapenda tena.
Tena.
Kumbuka anaposema kuanzia leo siwaamini tena nini?
Ndio.
Wanaume.
Wanaume.
Ni agano, ni kiapo.
Amina.
Unapokuja kusema kuanzia leo sitapenda tena, pale pale umejiwekea mtego.
Ndio. Tena. Amina.
Ni agano lile.
Amina.
Kwa siku ukipenda, umefungua maumivu, umevunja lile agano, utaumia tena.
Ndio. Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Aya, umegombana na Alphonse, Alphonse ameondoka.
Ndio.
Unampata Haruni. Ukishampata Haruni unasema kwa sababu Haruni amenisumbua sana, ili kuondoa usumbufu bora nimkubalie.
Amina.
Na kwa sababu Haruni anavaa suti zile za mkopo, inawezekana hela anazo.
Ndio. Ndio. Amina.
Na kwa sababu hela anazo, ngoja nimchune chune Haruni we.
Ndio.
Nimchune chune afu baadaye nita nini?
Nitamuacha.
Aya. Haruni anavyojua mapenzi, anakubebisha we, anakubebisha we, anakubebisha we, anakuenjoyisha we.
Ndio.
Una enjoy, unashangaa umezama kwenye penzi la Haruni.
Amina.
Sasa basi, Haruni anavyopigania penzi na wewe anajua unamuigizia, anafika wakati anachoka.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Wakati wewe unazama kwenye penzi dubwi, Haruni anaibuka.
Amina.
Kwa sasa yeye amekuacha umezama kwenye mapenzi mubashara, alafu yeye ametoka.
Ndio. Amina.
Unaanza kuhangaika mle. Alikuwa anakutumia meseji 5, atumi hata moja.
Ndio.
Wewe ndio unaanza kumtafuta sasa.
Amina.
Dia uko wapi? Dia uko wapi? Kile kile ulichokuwa unamfanyia yeye na wewe ndio unaanza kukipitia.
Amina.
Apandacho mtu,
Ndicho atakachovuna.
usije ukamwigizia mtu. Kama unapenda penda mazima.
Amina.
Kama hutaki kataa mazima. Kama unaolewa olewa mazima alima.
Amina.
Yaani kama ni kuolewa olewa nini?
Amina. Mazima.
Usianze, wanasemaga ukimchunguza chunguza bata hivi au tamla.
Amina.
Nenda na Mungu akubariki.
Amina.
Hakuna mkamilifu.
Amina.
Hakuna mkamilifu.
Amina.
Ile kauli ya kwamba we mwanaume haupo kama wanaume wenzako, wale wenzangu uliishi nao lini? Mungu akubariki sana na akupe neema nyingi kabisa.
Amina. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Usipojua ulipoanguka jana ili upatengeneze, kesho utaanguka tena.
Ndio. Ndio. Amina.
Usipojua ulipofeli jana ili upatengeneze, kesho utafeli tena.
Ndio. Ndio. Amina.
Usipojua kilichokukwamisha jana, utakwama na kesho tena.
Ndio. Amina.
Usipojua kwa nini ndoa ilivunjika, kesho itavunjika tena.
Ehe. Amina.
Sema tena amina.
Amina.